2004 na 5 kwa uzoefu wangu ninavyokumbuka, kulikuwa kuna namba ndogo ya mashabiki wanawake kwenye mpira wetu. Lakini unaweza ukajiuliza sasa hivi sababu ni nini? Kwa nini sasa hivi unaona sana wanawake wanaenda uwanjani? Sababu kubwa ni moja. Tunaona namba kubwa watu wanashangilia mpira kwa sababu accessibility imekuwa kubwa ya kuonekana. Kwa hiyo kuna mtu anawezekana sio mpenzi sana wa mpira wa miguu, haujui sana mpira wa miguu, lakini kwa kuanza kuonekana kwenye television akawa sehemu ya shabiki wa timu fulani.
Lakini hiyo sio dhambi, Faraji.
Nakuja sehemu nyingine. Kuna mashabiki ambao wameongezeka sasa hivi kwa sababu ya kampuni za betting.
Eh? Yaani pale match imemburuza mtu amekuja kutafuta maokoto.
Unanielewa? Yaani mimi ni shabiki. Mimi ni shabiki, sio kwamba ni shabiki wa mpira hivyo, lakini mimi ni shabiki kwa sababu na beti, na betia timu fulani. Na beti, yani sijui unanielewa, yani hivyo vitu vipo.
Okay.
Hicho kipo kabisa, ni miongoni mwa sababu ambao wakati mwingine unakuwa na mashabiki wengi ambao ni plastic, yani sio piwa, sio loyo. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya unaweza ukaanza kuangalia aina hiyo ya shabiki ambaye labda yeye ni plastic, amebetia Taifa Stars, imechana mkeka. Alafu mechi nyingine inakuja tena. Aina hiyo ya shabiki ambaye timu imemchania mkeka, sio kwamba ni mpenzi 100%, ataenda uwanjani? Hawezi kwenda uwanjani bro. Hawezi kwenda kwa sababu tayari tumeshamvua kutoka kwenye ule ushabiki ambao kwanza anaupenda mpira kwanza. Lakini mimi nakuja na betia mechi kwa sababu tu mimi naona hapa naweza nikapata pesa. Hamna hicho kitu. Na hii ndio inaweza kutengeneza taswira pana kwamba kama ikitokea kitafanyika research ya kutambua mashabiki ambao kwanza wanaopenda ama wanaoelewa mpira kuliko kwanza hizi timu, ndio utakuja kuona tuna rundo la mashabiki ambao asilimia